Unawaza kwamba mwanangu nimnunulie kabati, nimnunulie, unaweka mahari mengi, vikwazo vingi vya nini? Fadhakara Allahu taala taula, Allah subhanahu wa taala akayataja mahari. Wa dhakara almuhsanati, kisha Allah akawataja wanawake muhsanati. Muhsanati ni akina nani? Imamu Alhisni anawafasiri anasema, wahunna alharairu. Ukisikia muhsanati ni wanawake wenye heshima waliokuwa huru, sio wale vyangudoa, ni wanawake wanaojiheshimu na wapo huru. Hao ndio wanaitwa nani? Muhsanati. Dhakara laanata, akataja pia na zinaa, kuogopea kuingia katika zinaa. Amma taulu, ama neno taulu katika aya hii, fahuwa sadaqu, ni nini? Mahari. Kunako aya hii ni mahari hiyo. Walihadha qala Jabirun radhiyallahu anhu, kwa maelezo haya sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Jabiri anasema, man wajada sadaqa hurratin, yeyote mwenye uwezo wa kupata mahari ya kumuoa mwanamke huru. Man wajada sadaqa hurratin, yeyote mwenye kupata mahari, uwezo wa kupata mahari ya kumuoa mwanamke huru, la yankihu amatan, haruhusiwi kumuoa mjakazi. Ukiwa na uwezo wa kupata, wapo wanawake wa mafungu huko, nakwenda Lindi Lindi, Mtwara ndani huko unawapata, toa 600,000 unapata 12. Kwa mkienda vijana mnagawana, msing'ang'anie Dar es Salaam, wale nao watu na Waislamu wapo huko. Si tunataka wanawake wa kimjini hapa, mahari kitanda, godoro, dressing, kabati, sijui nini sijui nini, makorokoro kibao, na we hali yako ni ya mkunga, kijikuna unatoka unga. Nenda katafute mwanamke wa hali yako, wapo huko nao wazuri. Na kwa kuwa Qur'ani Rabbul Izzati ashasema kiasili, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakuna mwanamke mbaya shekhe hajapata matunzo tu, na yule uliyemuona mzuri leo akitopata matunzo naye anafujika, anachakaa, unamuona kama umeingia mkenge, kumbe humtunzi. Nenda huko kwa kina Sheikh Dimoso milimani huko Morogoro, naona umempata mwanamke ghali 370,000, nahangaika, unataka lazima na wewe uende kama Mziwanda Pemba. Tena wanawake wazuri kweli kweli, fakhri ya wanawake. Lakini wao katika sura yao, ndoa zao hawaweki mahari mengi. Yapo makabila hayo hayaweki mahari, Msambaa tu, kwa sababu Wasambaa wengi rangi ya Abu Jahali, asi unataka kama Mwarabu Mwarabu. Shehe Wasambaa sio mchezo. Sambaa kaoa Selemani Mziwanda akapata nafuu, lakini kuna chuma kingine hicho kinaitwa mpare, la haula wala quwata. Niulizeni mie siku tatu naitwa kwenda kuhojiwa, baba na mama, makaka, binti mwenyewe, alafu nikaambiwa bado sasa babu makona kuja na kanzu kila siku hapa, taka kuoa binti huyu msomi, una gari ngapi? Una nyumba ngapi? Una familia ya watu wangapi? Una akaunti benki ipi na ipi? Sheni, uliulizwa maswali nikashika adabu. Keko hiyo sisahau, wallahi wa billahi. Tena ilikuwa mwezi wa Ramadhani kipindi kile, vijana nyie, nilipozika mama yenu ndio nilikuwa natafuta chuma nikadondokea kwa wapale, la haula wala quwata. Walininyosha nikasema tenda kutafuta mbugila mbugila mwenzangu. Sikuwa na mashaka, lakini yale maswali yananitia mashaka haya. Oh, uliza tu unao mpango wa kupata riziki walau kidogo basi. Nataka kuniuliza na akaunti wapi na wapi, na gari ngapi, na watu wangapi?
Nikasema hii itakuwa kama Jumanne Leso na Abubakari Salum Shua Boy, mpaka dakika 4 vibuyu mara 7. Mechi ilikuwa ngumu, Jumanne Leso na Abubakari Salum, dakika ya 4 sijui ya 5 vibuyu mara 7. Puu, yule kaanguka kule, wanatafutana. Sasa ndoa ya kutafutana hainogi. Inatakiwa ndoa ya kupatana, sio ndoa ya kutafutana. Ipatikane ndoa ya kupatana. Nifahamu uzuri eh? Kwa hiyo man wajada sadaqa hurratin, yeyote yule mwenye uwezo wa kupata mahari ya mwanamke huru, la yankihu amatan, haruhusiwi kumuoa nani? Mjakazi kisharia. Wa mithluhu, na mfano wa hadithi nyingine ukiiondoa hiyo, an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, riwaya kutoka katika sahaba wa Bwana Mtume pia mdogo wake Abdullah ibn Abbas, Allah muiradhie na babie, anasema faman wajada sadaqa hurratin fi maudhihi, ye ameweka nini hapo? Kaidi. Ye ameweka kaidi ya maudhi. Basi yoyote mwenye uwezo wa kupata mahari fi maudhihi, kwa pale mahala anapoishi. Inawezekana mahari yanayo, yuko mjini Sheikh Chimbwanda, lakini mahari ipo Mtwara, inatakiwa hapa. Na huyu alikuwa anazungumzia wakati ule money transfer ilikuwa ina tabu kidogo eh? Siku hizi dakika 0 tu mzigo umefika. Sasa yeye yuko hapa, lakini mahari anayo, lakini ipo Uingereza. Kwa hiyo huyu tunamhukumu ni sawasawa hana mahari hiyo. Faman wajada sadaqa hurratin fi maudhihi, yeyote ambaye atapata mahari ya mwanamke huru kwa pale anapoishi, si ndio? Lam yahilla lahu nikahul amati, haruhusiwi bwana huyu, sio halali kwake kuoa tena mjakazi muda wa kuwa ana uwezo wa kulipa mahari ya mwanamke huru. Falau qadara ala sadaqi hurratin, kwa mfano aliweza kupata mahari ya mwanamke huru, lakin bihi illatun, lakini mtu huyo bihi, huyo ambaye ana uwezo wa kuipata mahari, lakini bihi illatun, mtu huyo ana tatizo, ana shida. Mfano shida aliyokuwa nayo sifa yake nini? Illa. Hii ni jumla fi'liya fi mahali rafi naatun liilla. La tardha bihi hurratun, shida aliyokuwa nayo mwanamke huru hamridhii, hampendi. Mahari anayo, lakini ana kasoro kumpata yule mwanamke huru awe amkubali. Mfano angekuwa na matatizo ya kuona, mwanamke huru ndio yupo katika kitongoji hicho, yeye ndo hajaolewa, sasa mimi ndio niolewe na kipofu, anamkataa kwa sababu ya ulemavu wa macho na kadhalika. Mahari ana uwezo wa kuipata, lakini tatizo liko wapi? Lakin bihi illatun, lakini bwana huyo ana dosari. Dosari aliyokuwa nayo, la tardha bihi hurratun aslan, hamkubali mwanamume huyo mwanamke huru kabisa. Bisababiha, kwa sababu ya hiyo kasoro. Bisababiha, bisababi tilka alilla, kwa sababu ya kasoro ile, basi asipate tabu bwana. Falahu nikahul amati, anacho kibali cha kwenda kumuoa mwanamke mjakazi, lidharura. Kwa sababu ya nini? Lidharura, dharura aliyokuwa nayo. Lakini tatu, walau kana qadiran ala sadaqi hurratin, Kama mwanamume huyu alikuwa na uwezo wa kupata mahari ya kumuoa mwanamke huru, lakin fi ghairi maudhihi, lakin fi ghairi maudhihi, lakini mahari yenyewe iko mbali na pale alipo, na kuitransfer inakuwa ngumu. Achana na habari za leo, Tigo Pesa, M-Pesa, sijui nini sijui nini, siku hizi mambo mepesi eh? Sasa uwezo anao, lakini pesa ziko Italy na kuzitransfer ni ngumu. Sema lakin fi ghairi maudhihi, lakini mahari yenyewe iko tofauti, iko mbali na pale aliko. Bi an kana sadaqu fi baldatin ukhra, bi an kana sadaqu fi baldatin ukhra, kwa kule kuwa mahari yake ile ipo katika mji mwingine. Bi an kana sadaqu, kwa kule kuwa mahari yake ile fi baldatin ukhra, inapatikana katika mji mwingine. Basi falahu nikahul amati, na yeye pia anaweza akachukua mwanamke wa bei poa, si ndio hivi eh? Ambaye ni mjakazi. Kama tasarrafa, kama tusrafu ilaihi zakatu, afwan, kama tusrafu ilaihi azakatu, kama ambavyo inaruhusiwa na yeye kupewa zaka. Manake pesa anazo, lakini zipo kwingine, kwa hapa hana, si ndio hivi? Sheria anaruhusiwa na yeye kupewa zaka, japokuwa tajiri, lakini utajiri wake kwao, na yeye ana shida hapa. Kama tusrafu ilaihi azakatu, kama ambavyo yaruhusiwa na yeye akapewa zaka, japokuwa pesa anazo, shida ziko mbali. Faqaulu sheikh, maneno aliyoyasema Shekhe Abu Shujaa mwanzoni mlango kule, adamu sadaqi lhurrati, ni mtu kukosa mahari ya kumlipa mwanamke huru. Hapa kilichokusudiwa ai fi maudhiihi, kakosa pale anapoishi, ai kwa maana ya kwamba fi maudhi, hana kwa pale. Sawa sawa. Walau radhiyatil hurratu, na endapo kama amekubali mwenyewe yule mwanamke huru, kakubali mwenyewe bila mahrin, aolewe bila ya mahari, au bimuajalin, aolewe au kwa mahari apewe baadaye, au bimuajalin, au kwa kulipwa mahari yake baadaye, mwenyewe karidhia. Wa ghalaba ala dhannihi qudratuhu, wa ghalaba ala dhannihi qudratuhu, na pakawa pana nguvu kubwa kwa mujibu wa dhana yake, ataiweza. Yani hiyo mahari ya baadaye ataweza hapo baadaye. Wa ghalaba ala dhannihi, na pakachukua nafasi kubwa ama nguvu kubwa kwenye dhana yake, kwa mtazamo wake. Nini kitakachokuwa kimechukua nafasi kubwa? Kudratuhu, kwamba mahari hiyo ataiweza. Je, sasa hivi hawezi, lakini baadaye ataweza, si ndio hivi eh? Qudratuhu alaihi, yani ataiweza mahari hiyo inda almahali, ataiweza akiwa pale pale, atapambana, atapata tu. Inda almahali, hali akiwa pale anapoposa. Leo sina, lakini baada ya miaka miwili mimi napata nikidunduliza. Au bi'a minhu shay'un bil ajali, au paliuzwa kwake yeye kitu fulani, kwa maana aliuza kitu chake fulani bil ajali, mauzo ambayo atalipwa baadaye. Bil ajali, malipo ambayo baadaye ndiyo atalipwa. Malipo gani? Bima, kwa kiwango ambacho kwamba yafi bisadaqiha, ataweza kulipa mahari ya mwanamke yule. Yafi bisadaqiha, ataweza kulipa mahari ya mwanamke yule.
Au wajada man yastaajiruhu, au kampata kibosile ambaye kwamba, au wajada man, au alimpata kibosile ambaye kwamba yastaajiruhu, atakayempa yeye kibarua, biujratin hala, sawa sawa, kwa malipo yatakayokwenda kukaa nafasi hiyo ya mahari. Au kana lahu maskanun, au bwana yule alikuwa na nyumba yake, au khadimun, yani nyumba yake ya kukodisha, ana kibanda chake anakodisha, au khadimun, au ana kijana chake anakitumatuma kazi, yafi thamanahu, ile nyumba ama yule kijana anaweza akatekeleza thamani yake ile kazi, bisadaqi, kwa kutoa mahari. Lakini sasa wa huwa muhtajun ilaihi, yani ile nyumba akikusanya kodi anapata pesa inayotosha kuwa ni mahari kwa mwanamke gani? Huru. Lakini ile pesa akishaikusanya ana shida nayo, yeye mwenyewe anategemea kula ndio hiyo hiyo, si ndio hivi? Tunamwambia acha kulipa mahari ya mwanamke huru, kawe mtumwa. Halat lahul amatu fil asah, ataruhusika mtu kama huyu kwenda kuoa mjakazi katika kauli sahihi. Ina maana unaoa mjakazi kwa vigezo, na kama vigezo hivi kwako hakuna, tafuta mwanamke huru, kaza. Anaendelea Imamu Lhisni, walau wajada man yafridhuhu lmahara, katika zile maana za faradha. Nini kwenu kuna kafu kafu kafinyango? Basi sawa, takuwa maana nyingine sasa. Qaradha, walau naendapo kama wajada man yakridhuhu lmahara, kampata muungwana wa kumkopesha yeye mahari. Bwana, mahari huna, mi nakukopesha, sio nakupa. Nafanyaje? Nakukopesha, nitakudai. Sisi tunasema halat lahul amatu, bado tunamuhesabu yeye hana uwezo wa mahari, na kwa kuwa hana uwezo wa mahari ya mwanamke huru, tunabaki pale pale, halali kwako kumuoa nani? Mjakazi ala fil asahi. Walau sita hiyo, naendapo kama wuhiba lahu malon, katunukiwa mzigo fidda, wuhiba lahu malon, katunukiwa fidda, au jariyatun, au kapewa, nakupa msichana huyu buku mbili, sio yule ambaye kahaha mwenyewe kamteua, kapewa kama wanavyopewa masharifu na mashehe vijijini huko, wanajazwa saba, teua hawa shehe, tunakupa. Walau wuhiba lahu malon, endapo kama bwana huyu katunukiwa mali mzigo, au jariyaton, au katunukiwa msichana, lam yalzamuhu lqabulu, haimlazimiki yeye kisheria eti lazima akubali. Natafuta ninayemtaka huyo hajaninogea, kwa sababu aya ilichoeleza fankihu ma taba lakum minan nisa, huyu umenipa mwanamke na sifa za mwanamke anazo na anacho, lakini mimi sijanogewa. Sawa sawa. Na kwa sababu hiyo sio lazima kukubali hizo pesa, basi halat lahul amatu, itakuwa halali kwa bwana huyu kuoa nani? Mjakazi. Kwa nini? Likathrati lminnati fi dhalika.
Kwa kuhofia masimango mengi katika hilo. Wako wanaofasiri alminna sema kwa sababu ya wingi wa neema ambazo pia anazo huyu mwanamke mjakazi, wanafasiri hivyo, lakini likathrati lminnati fi dhalika, ay khaufan kathrata alminna, kwa ajili ya kuogopea masimango mengi fi dhalika, kwa mwanamke wa kupewa au mahari ya kupewa, unajidaidai tu mahari yenyewe nimekupa mimi, kwa kuhofia hayo sio lazima kukubali, kawe mjakazi kwa hali yako. Walau lam yajid, saba hiyo saba. Walau lam yajid, na endapo kama mwanamume huru hakumpata illa hurratan, isipokuwa kampata mwanamke huru mmoja, lakini mwanamke mwenyewe sifa yake ni nini? La tarda, jumla sifa hiyo eh? Hakubali mwanamke huru yule illa biakthara min mahari mithliha, isipokuwa anataka mahari nyingi inayovuka mahari inayoendana, maharul mithli. Tushasoma huko, mahari anayoitaka yeye inavuka katika maharul mithli, katika itakavyokuwa maharul mithli baladia, halia, si ndio? Maanake kuna maharul mithli inalingana na eneo, kitongoji, mkoa, wilaya. Hapa kwa kawaida wanawake hawavuki kiwango hiki. Sheikh Rashid Chimbwanda, tuchukulie mfano pale na Kapanya, ambako wewe ndio unaenda kuoa na Kapanya pale kuna mwanamke huru mzuri kweli kweli, lakini kwa kawaida na Kapanya mahari haivuki 500,000, lakini mwanamke yule unataka kumuoa wewe anataka milioni 2.5, wakati maharul mithli ni kiasi gani? 500,000 kushuka chini, lakini yeye analazimisha milioni 2.5, milioni 3. Ina maana mwanamke kweli huru mzuri, umemridhia, lakini mahari anayoitaka imevuka kiwango kile cha kawaida. Sawa sawa, eh? Ndio hapo anaposema Imamu Al-Hisni, walau lam yajid illa hurratan, na mwanamume huru endapo kama hakumpata mwanamke huru isipokuwa ni mwanamke fulani huyo huyo fulani huyo, la tardha, hakubali kuolewa illa biakthara min mahari mithliha, isipokuwa apate mahari inayovuka zaidi kwenye mahari ya kawaida, yani mahari mithili yake. Lakini bwana huyu wa huwa qadirun alaihi, yeye mwanamume uwezo wa kulipa hiyo anayo, lakini mwanamke anataka nyingi zaidi. Mwanamume uwezo anao. Utaratibu unasemaje? Qafa qala al-Baghawi, al-Imam al-Baghawi anasema la yankihu al-amata, aruhusiwi kumuoa mwanamke mjakazi muda wa kuwa yeye kibopa akawe huyo, japokuwa anataka nyingi zaidi. Naqalahu Rafi'i, ameyanukulu maelezo hayo al-Imamu Rafi. Qultu, Imamu al-Hisni anasema katika hilo mimi ninadondoo kidogo. Waqalahu al-Qaffalu wat-Tabari, na wamepita hivyo hivyo kama alivyopita al-Imamu al-Baghawi na ar-Rafi'i, al-Imamu al-Qaffali na Tabarani, wallahu a'lam. Lakini wanaqala al-Mutawalli jawazahu, wanaqala al-Mutawalli jawazahu, amenukulu Imamu Mutawalli kufaa kuoa mjakazi, kwa sababu mahari anayoitaka mwanamke yule, mahari inatosha wanawake wanane, unaweza ukampotezea na ukaamua kuoa nini. Waqala al-Imamu al-Ghazali, akasema Imamu Ghazali, ambayo hii sasa
Na wao hapo.
ha?
Waqala al-Imam al-Ghazali,
Nini? Waqala
waqala al-Imam
aha, Waqala al-imamu, kule nyuma tushamtaja Imamu Rafi, wanaojua lugha za kifikihi. Tunaposema waqala al-imamu anakuwa nani? An-Nawawi, kwa sababu tumesema Imamu Nawawi na al-Imamu Abul Qasim Rafi wao ndio shaikh al-madhhabi. Kauli ya Imamu Rafi tumeiona, hatujaiona kauli ya Imamu Nawawi. Kwa anaposema waqala al-imamu, maana yake ni Imamu nani? An-Nawawi. Tumesema ukisikia rawahu shaikhani kwenye hadithi ni Bukhari na Muslim, lakini kunako fiqhi ukisikia qala shaikhan katika madhhabu ya Shafi, basi ujue ni Imamu Nawawi na Imamu Rafi'i. Sasa Imamu Rafi kauli yake tumeipata kwa anaposema na
Nuskha nyingine hakuna
hilo neno hamna
qala Imamu al-Ghazali.
kwako, imekuja waqala al-Imamu al-Ghazali, eh? Hiyo ndio nuskha yangu ambayo hii waqala al-Imamu al-Ghazali, hii ndio mimi ndio ipo hivyo, nyinyi nikajua labda wote, na ndio hii inakubali. Kwa nini inakubali? Kwa sababu mbele huku ipo kauli ya Imamu Nawawi. Kwa hiyo kusema waqala al-Imamu wal-Ghazali itakuwa hiyo wao nyingine imedondokea. Asante mwalimu Abu. Waqala al-Imamu al-Ghazali, na akasema Imamu Ghazali, in kanat ziyadatan, kama ilikuwa ni ziada, yuaddu badhluha israfa, sio hivyo eh? Yuaddu badhluha israfan, kwa hesabiwa kuitoa hiyo itakuwa umefanya israfu, yani watu watasema umefanya israfu kwa sura hiyo, kama itakuwa hivyo. Hiyo ndio yale aliyosema anayotumia sana al-Imamu al-Isnawi, anasema fi dhalika istifsalun, yani kuna jambo linakuja uwezi ukalijibu hivi. Mara nyingi katika masala kama hayo Imamu al-Isnawi anasema fi dhalika istifsalun, katika hilo kuna mchanganuo, kwa maana ikiwa hivi itakuwa hivi, ikiwa hivi itakuwa hivi. Wanamwita al-Isnawiyu na wengine wanamwita al-Asnawiyu bifathi al-hamza. Sawa sawa. Kwa hiyo hapa Imamu al-Ghazali anaeleza masala haya ala istifsalin, kwamba mwanamume huru kampata mwanamke huru, mwanamke anataka mahari mengi isiyo ya kawaida, na mwanamume uwezo huo anao, atoe mahari mengi hayo ya kupitiliza ama asitoe. Imamu Ghazali ndio anasema in kanat ziyadatan yuaddu badhluha israfa, kama ilikuwa kiwango hicho kina ziada ambayo inahesabiwa badhluha israfan, kuitoa itakuwa umefanya israfu, halatil amatu, basi moja kwa moja mwanamume huyo anapata kibali cha kwenda kumuoa nani? Mjakazi. Wa illa fala, na kama haitahesabiwa israfu, basi huna kibali hicho, oa huyo huyo. Qala an-Nawawi, akasema Abu Zakaria Imamu Nawawi, qataa akharuna bimuwafaqati almutawalli. Sawa sawa, eh? Walifutu wanavyuoni wengine. Anaposema akharuna Imamu Nawawi hapa anakusudia ashabul madhhabi, usichanganye. Anaposema qataa akharuna, yani hawa wote waliotajwa hapa ni katika ulama wa madhhabi ya Shafi. Na kwa nini aseme hivi baada ya kuwataja waliopita huku na waliopita huku? Maana yake hii ni ile aina ya pili ya ikhtilafu. Tumesema tuna ikhtilafu almadhahibi na tuna ikhtilafu nyingine yaitwa ikhtilafu alashabi fi hikayati almadhhabi. Sasa hii maana yake ni ikhtilafu alashabi fi hikayati almadhhabi. Wenyewe wanawachuoni wa madhhabu haya haya ya Shafi Bado wenyewe wametofautiana kuhusiana na fatwa almadhhabi, na hili lipo kwa Ahnafi japokuwa si sana. Katika Hanabila ndio limechukua nafasi kubwa sana, ikhtilafu lashabi fi hikayati almadhhab. Kwa hiyo wanavyuoni wengine wa madhhabu ya Shafi walitoa fatwa ya kukubaliana na imamu nani? Mutawalli. Rejea pale juu, wa huwa al-asahu wallahu a'lam. Maswali matatu ya haraka haraka na tui jikoni kidogo na jambo, kama yapo matatu, kama hamna tupige dua tuokoe muda.
Mfano wa kuonekana kama matumizi yao ya mahari israfu, mfano wake uko vipi?
Ha?
Mfano wa kuwa israfu
Kule kwenu Mbendia kwa kawaida pale mwanamke havuki 700,000. Sawa sawa,
kutoka mimi.
unapotoka wewe. Sasa Ibrahimu akaona mwanamke anataka kuoa kijijini kwenu, mzuri, huru, kwa kuwa yeye huru. Mwanamke yule anaambiwa mahari yake milioni 9. Je, ukitoa mahari hiyo pale itaonekana umepigwa au kawaida? Unasemaje? Ndio mfano. Swali lingine. Naam baba. Naam. Ha?
Ni mwanamke bikrun au
Kila mtu ana maharul mithli. Maharul mithli anaweza kuwa mwanamke chanchede, mbichi, bikra, na maharul mithli inawezekana ikawa inamuhusu mwanamke ambaye tayari anajua kashafuta sura hiyo. Mwanamke kama huyo mkubwa, kipindi kama hiki, eneo hili na kwa ukoo wao, umeona hiyo eh? Inazingatia mahali na hali na hasab. Anaweza kuwa bei gani huyu? Havuki kwenye milioni 1. Basi hiyo ndo tutahukumu ndio maharul mithli, bikran kanat am thayyiba. Swali la mwisho la tatu, yameisha. Watu wamechoka na wengine wana jambo lao, nasema maliza. Bado jamani, sio saa hizi, tutaenda kulala tu kwenye TV. Na maalim.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilikuwa nataka kufahamu kuhusiana na yule mwanamke, wanawake uliowazungumzia kwamba ni muhsanati, maana yake wanawake hawa sasa kwamba kuna wale muhsanati wamefanywa wote au kuna waliochaguliwa kwamba hawa
Ndio. Ha. Ha.